Mweke mbele Yesu, mweke mbele Yesu, mweke mbele Yesu, siku zote atakupigania. Mweke mbele Yesu, mweke mbele Yesu, mweke mbele Yesu, siku zote atakupigania.
Sasa wewe uhitaji siku 40. Yule Musa alikaa siku 40 kwa sababu wana wa Israeli wenyewe walikuwa watakatifu, mpaka waone uso wa kung'aa wanamwogopa. Ujue mtu amejaa Mungu kila mahala. Akitembea ni Mungu mwenyewe anatembea, akiongea ni Mungu mwenyewe anaongea, akiangalia uso wa Mungu unang'aa mbele yake, mpaka jamaa akaamua kutafuta, sijui siku ile walikuwa wanaita barakoa, akatafuta kauvuli akakaweka usoni. Siku hiyo enzi hizo alitafuta kabarakoa akanatosha uso wote. Jamaa akavaa maski kwa sababu ukimwangalia unalipuka wewe mwenyewe unakimbia mbio. Amekaa mbele za Mungu siku 40. Yule wa kwako uhitaji kumkalia siku 40. Unazama asubuhi, unanena masaa 24, unaibuka kesho asubuhi, alafu unaenda nyumbani kwake. Mama Shisha, unamwita atoke humo ndani. Akitoka akikuangalia tu anasema wewe umezidi ugomvi wako. Ukiona ameanza kukuita mchawi, unajua mimi ndio nimerudi leo, usirudie tena ile tabia yako, alafu unaondoka. Anakuacha milele, hata kurudia tena, hatarudi tena. Majeshi, majeshi, kwa sababu imetosha kuwa wanamkimbia. Basi kwenye ishu hii na mzee Yese, ni nani aliyekwambia ya kwamba kaka zako kule wana njaa wanahitaji mikate? Wewe mzee Yese, ni nani aliyekwambia wanajeshi wanakulaga vyakula vya mtaani? Wewe mzee Yese, kwa nini unaamini ya kwamba leo wataacha kula mezani kwa Sauli wale kajibini kako na mikate uliyoitengeneza kwenye mkaa wa moto? Wale wa jamaa wanakula kwenye meza ya mfalme. Chakula cha wanajeshi kinaletwa kimepimwa kwenye kilo. Anajulikana mwanajeshi fulani anakulaga nusu na robo ya ugali na kipande cha nusu ya kuku pamoja na hakuna tembere kule. Kwa hiyo anajulikana Wajeda hawali chakula cha mtaani. Sasa huyu dogo anapewa mikate apeleke kambini. Alipofika kambini akafuata maelekezo kabisa. Akaenda kwa mkuu wa mia, akaacha mikate na nini, kwa sababu anaelewa mission iliyonileta huku sio mikate. Hebu mwambie mwenzako, hukuletwa duniani kwa ajili ya mikate. Mwambie tena, unachokifanya sio kilichokuleta duniani. Dogo alipojua hilo, akafika akaacha mikate haraka, yani hana muda wa kupoteza. Akawahi kwa wanajeshi, akauliza, bro, vipi? Mbona hamupigani? Mimi nimeambiwa mmekuja vitani na mzee ameniambia nije niangalie vita inavyoendelea. Mbona sioni vita yoyote hapa? Mabraza akamwambia, wewe dogo, tulia. Kwanza umekuja kufanya nini kwenye uwanja wa vita? Majeshi, majeshi. Kuna watu wakiona unaanza kuchukua hatua kwenda kwenye hatima yako watakukemea vibaya sana. Wengine ni ndugu zako, wengine wachungaji wako. Baba, najisikia kabisa humu ndani Bwana ameniambia sasa ni rekodi ile video yangu. Alafu baba anakuambia hivi, unajua kurekodi video wewe? Kurekodi video unahitaji kama milioni 5. Hebu tulia kwanza. Hey, mwambie baba ni wakati wangu. Mwambie baba ni wakati wangu, ndio maana nimeshuka vitani hapa. Kwa hiyo Daudi akaenda akauliza, vita vipi aisee? Bahati mbaya sana ameenda kumuuliza Eliabu kakake mkubwa. Eliabu akijiangalia umbo lake, akijiangalia nafasi yake ya kuzaliwa, tofauti ya miaka kutoka kwa Daudi mpaka kwake, anamuona huyu jamaa kama mtoto wake. Anawaza huyu dogo, alafu anamwambia wewe, naijua roho yako mbaya. Sasa roho mbaya imetoka wapi? Jamaa akamuuliza, sasa mimi Kosea nini? Mimi si nilikuuliza tu. Akaachana naye akamfuata mwingine kaka mdogo. Akamuuliza, bro, vita. Akamwambia, wewe kondoo wachache wa baba yako umemwachia nani? Na wewe kumbe huna mpango. Kumbe wale wanakimbia. Akamuuliza, aisee, vita inaendeleaje? Ila anauliza mwingine, akaona ni jamaa ng'ambo ya bonde la Ela, pande la jitu limejileta. Wakati anaendelea kuelezewa ya kwamba bwana huyu jamaa anatukana, na saa hizi tumepata assignment kubwa ya kuchagua mtu wa kwenda kupigana naye, lakini sisi wote hapa mioyo imeyeyuka, tunawaza tukubali tu kwamba tumeshashindwa, turudi tu kwa Sauli tukamwambia hakuna wa kupigana na huyu jamaa ili haya mambo yaishe. Mwambie hayaishi kirahisi. Mwambie hayaishi kirahisi. Oh jirani, unajua ugomvi umekuwa wa siku nyingi, tuyamalize sasa. Baada ya kutoka kwenye kile kijichumba, mwambie ni wewe tu, lakini huu hauishi ovyo ovyo. Majeshi, majeshi, mimi nimetumwa kichwa cha mtu. Huu unaishaje? Mimi sijapata kichwa cha mtu. Majeshi, majeshi. Kumbe neno hili linanifundisha yaani ule Ukristo wa zamani ya kwamba akikupiga shavu la kulia mgeukishie na la kushoto, akichukua joho mpe na pea. Mwambie mwenzako kimya kimya, hamna hiyo kitu. Kuna wengine kichwa. Mwambie mwenzako kichwa. Kwa hiyo Daudi amejitahidi kuuliza kwa wawili watatu. Mmoja akaamua tu amwambie, bwana sikiliza wewe dogo unasumbua sana. Huyu jamaa amekuwa akitukutukana hivi siku 40. Na kusema ukweli kabisa, ulipoambiwa kwamba si tuko vitani, hatujapigana vita yoyote. Siku 40 tunamsikiliza huyu jamaa kama dozi ya Panadol asubuhi. Mama pole sana. Ulishawahi kwenda hospitali eh? Hospitali zile za serikali. Unakuta kuna kadirisha kama hapa, alafu mle ndani kuna mtu na hapa kuna kameza. Anakurushia dawa zako hapo. 2 kutwa mara 3. Kwa hiyo wale wa jamaa wameenda kwenye bonde la Ela, hawakuwa wamepigana vita yoyote, to be honest yani. Walikuwa wanakula tu chakula cha mfalme. Asubuhi ikifika wanapiga mikate na siagi na nini. Sauli anawaambia msipomuua Mfilisti leo msirudi. Kesho anarudi. Baba, kwa kweli yule jamaa sio mchezo bana. Lakini tunakuahidi kabisa kesho tutamuua. Kesho ili wapewe ugali wa jioni. Kesho wakija jamaa asubuhi keshatokea anawatukana watu wote mbio. Sauli mwenyewe mfalme amejifungia ndani ikulu kule. Sasa yani wekeni kabisa ulinzi vizuri hapo, huyu jamaa asije huku. Sasa ametokea mtu wa zamu yake. Wakati wake umefika wa kuinuliwa. Wakati wake wa kujaribiwa ili kukabidhiwa rasmi ushujaa umefika. Anakuja kambini anakosa ushirikiano. Unaenda kwa kaka mkubwa hakupi ushirikiano. Unaenda kwa kaka mdogo hakupi ushirikiano. Unaenda kwa kaka watatu hakupi ushirikiano. Ukaamua kuachana na kaka zako. Yaani hata kuambia kama nimewaletea mikate. Sasa jamaa keshaudhika kweli. Kaka mkubwa anamwambia nakijua kiburi chako. Kiburi kiko wapi? Kiburi nimeuliza mimi kwamba huyu jamaa atapewa nini mtu atakayempiga huyu na kuiondoa aibu hii kwa Israeli? Kila mtu anayeulizwa anamuona mtoto. Yaani wanaona tu, wewe dogo bwana, wewe unasumbua sana. Matoto ya siku hizi ni matoto yenye wito. Hebu mgeukie mwenzako mwambie matoto yana wito. Matoto yameitwa kuomba. Unaona watoto wanapiga majeshi, ukiwaambia hapa saluti saluti, watoto wapiga saluti, yani mpaka unashangaa. Lakini ni watoto wenye wito, watoto wenye ushujaa ndani, wameitwa kuwa mashujaa. Wakati wao wa kudhihirishwa utakapofika, hutawazuia.
Majeshi, majeshi. Wakati wao wa kudhihirika, hata kama wakiambiwa kwenye mlango wa nyumba yenu kuna korona, kadebe kana kusubiri pale, anatoka ndani anapita kwenye korona, anakuja kanisani na hapati korona. Nikapita kwenye mtaa mmoja kule Salasala, eti wanapita na tarumbeta, wanasema tukiona mtoto yote anapita mtaani tutamkamata, alafu wewe mzazi utakuja ufungwe. Nasema hao, hiyo haihusu watoto wetu. Majeshi, majeshi, haihusu watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ni watu ambao wana wito, wakati wao wa kudhihirishwa wanaenda kwenye uwanja wa vita, hawajali kuna vita hakuna vita, ninyi mmeogopa kupigana, lakini wanakuja kuleta ufumbuzi. Majeshi, majeshi. Hebu tuendelee tena kusoma. Anasema basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipoona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache wamemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Majeshi, majeshi. Vita vyenyewe vya kutazama viko wapi? Watu wameogopa, mmekaa huko, yani mmejificha. Mfilisti akitoka wote mnakimbia, yani kama mapanya, yani yaliyokurupushwa na nyao. Sasa nimekuja kuangalia vita gani? Yaani vita gani ulivyopigana, yani mpaka mimi nije kuangalia, yani kwa mfano. Majeshi, majeshi. Jamaa anamlaani kweli, anasema najua kiburi chako na moyo wako yani mbaya. Umekuja huku kutazama vita. Vita kumkimbia Mfilisti. Jamaa akaachana naye. Hebu tuendelee kusoma tena nisipunguze utamu. Akamwambia, mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kutazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Yaani wewe kuniambia mimi nina kiburi sio neno kubwa hilo? Mimi nimekosea nini kuja huku? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine. Kosa langu nini sasa wewe? Kosa langu mimi nini? Akaachana naye akampata mtu mwingine. Hebu niambie, atapewa nini mtu atakayempiga Mfilisti huyu na kuondoa aibu kwa Israeli? Ninampenda huyu kijana. Ukiona mtu mtaani waga wanatumia maneno kuzingua. Ukiona mtu anakuzingua unaachana naye, unaenda kwa mwingine. Amen, amen. Ukiona haeleweki wewe achana naye, muulize mwingine. Hautawamaliza wote kabla hujapata jibu lile ambalo ulikuwa unatarajia. Daudi akaachana naye akamgeukia mtu mwingine. Mimi niruke kidogo niende pale Daudi sasa amefikishwa kwa Sauli. Au niendelee tu. Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama wa kwanza. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita Daudi, kumwambia Sauli asizimie. Daudi akamwambia Sauli Asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo na lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Hebu mwambie mwenzako, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Huyu Daudi alikuwa anajua ya kwamba wanaotukanwa ni majeshi ya Bwana. Alikuwa anajua ya kwamba ili uweze kumshinda shujaa yoyote ni lazima uhamishe vita itoke mwilini, itoke kwenye mikuki na ngao, itoke kwenye jeshi linaloenda kwa miguu, uihamishie kwenye ulimwengu wa roho. Alikuwa anajua jinsi ya kuishinda vita yoyote, hata kama itakuwa kubwa namna gani, ni kulitaja jina la majeshi, jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Daudi, kitu ambacho Sauli na kaka zake hawakukiona ni kwamba hawakuwa wanajiona kama jeshi la Mungu aliye hai. Walikuwa wanajiona kama vile ni wanadamu tu. Na ukiangalia kwenye matusi ya Mfilisti, alikuwa anawaambia, ninyi wanajeshi wa Sauli, chagueni mtu mmoja aje apigane na mimi. Kwa hiyo huyu Mfilisti alikuwa anaona jeshi la Sauli. Daudi alipofika akawaza kwenye ulimwengu wa roho, akaibadilisha ile vita akaipeleka kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nataka nikwambie, vitu vyote duniani huwa vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Hata vita hiyo ya Wafilisti na Waisraeli ilikuwa imetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo maana utaona wakati Daudi ameondoka kwenda kumkabili Mfilisti yule Goliati, Biblia inasema Goliati akamlaani kwa miungu yake. Ina maana Goliati alikuwa anaiamini miungu fulani ambayo ilikuwa imempa kiburi ya kwamba huwezi kupigwa na mtu yeyote. Na wale majeshi ya Sauli wana wa Israeli, bila kujijua ya kwamba wao ni majeshi ya Mungu, wakawa wanataka kwenda kupigana na Mfilisti kwenye mwili. Matokeo yake walipouona mwili mkubwa wa Mfilisti Goliati, wakaanza kukimbia mbio. Hebu mwambie mwenzako, badilisha vita yako. Wewe peleka vita yako kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu mtu anayeishi rohoni anaweza akapigana vita yeyote bila kujali ya kwamba huyo anayekuja kushindana na wewe ana Mungu gani. Wao wanaitaja miungu yao, wao wanataja magari yao, wao wanataja farasi wao, bali mimi nalitaja jina la Mungu wa majeshi. Kwa hiyo Daudi akajua ya kwamba vita hii imekuwa ngumu, haijapigana kwa sababu hao wanapigana kwa jinsi ya mwili. Wakiangalia mwili mkubwa wanaogopa, wanakimbia. Mimi hapa sitapigana nao kwa kutumia mwili unaoonekana mdogo. Kumbe Daudi alikuwa yuko rohoni, alikuwa anajua ya kwamba kumpiga simba na dubu ni kwa uwezo wa Mungu. Na leo hii akaanza kumkumbusha Sauli, wewe Sauli, umesahau kama wewe ni mtumishi wa Mungu? Je, umesahau majeshi yako ni majeshi ya Mungu? Je, umesahau ya kwamba hawa ndio walioteuliwa kwa ajili ya kuadabisha Wafilisti hawa? Je, umesahau ya kwamba wewe ni mkono wa Mungu? Je, umesahau ya kwamba wewe ni sura ya Mungu duniani? Je, umesahau ya kwamba wewe ni kinywa cha Mungu duniani? Je, umesahau ya kwamba ukisema Mungu anasema? Je, umesahau miguu yako ni miguu ya Mungu duniani? Je, umesahau ya kwamba wowote mtakaoondolea dhambi wataondolewa? Je, umesahau ya kwamba umetumwa duniani ili kwamba uligeuza andiko lile la Isaya 42 mstari wa 22 ya kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, lakini wewe umeitwa kwa ajili ya kusema rudisha.
Sauli, wanajeshi wa Israeli wakina Eliabu wameitwa kuwa jeshi la Bwana, wameitwa kupigana kwa ajili ya Bwana, wakapewa kazi ya kuwafuta maadui wa Bwana, lakini wakaenda vitani wakiwa wamevaa magwanda yao, wakiwa wamekula ugali wao wameshiba, wakaenda kule wakiwa na macho yao ya nyama. Walipomwona adui anakuja, wakaanza kuyakubali na matukano. Matukano ya siku 40 yakabadilisha mioyo yao. Tunakumbuka siku moja katika nchi ya Kanaani kwenda Yeriko kule, wakatumwa wapelelezi 12. Walipofika kwenye ile nchi, wakaenda wakaipeleleza nchi, wakaichukua na matunda ya nchi wakarudi nayo. Lakini walipofika kulikuwa na watu wawili, mmoja anaitwa Joshua, mwingine anaitwa Caleb. Wakamwambia Musa, Bwana, nchi ile tuliyoipeleleza ni nchi njema sana. Ile nchi inatiririka na maziwa na asali. Ile nchi Bwana ni nchi nzuri. Ukipanda viazi leo unavuna tu kesho, ukipanda mahindi mahala popote unavuna vizuri. Na baadhi ya matunda ya ile nchi ni hizi hapa, zabibu zake ni kubwa kuliko, yani zabibu zake ni kubwa, matikiti maji yake huwezi kulidumbukiza kwenye ndoo, ni makubwa. Tumeleta baadhi ya matunda. Wakaja wengine 10 ambao wana macho ya kibinadamu 100%. Wakamwambia Aisee, walichokisema Joshua na Caleb ni kweli kabisa, hebu wapigieni makofi. Kwa hiyo Joshua na Caleb wakapigiwa makofi, wakasema ila tusikilizeni sasa kwa makini. Wewe nikwambie kitu, sema hey. Ukisikia mtu anakwambia Mungu anaweza kukulinda kabisa na hii corona, ila mwambie ishie hapo hapo. Mtu akikwambia jambo lolote zuri, dada umependeza wewe, mwambie asante jamani, ila mwambie usiende huko tafadhali, ishia hapo hapo. Eti umependeza sana, asante mpendwa, ila hizo nywele sasa ungezichania huko. Shindwa kwa jina la Yesu, toka shetani, rudi nyumbani. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo wale 10 wakasema alichokisema Caleb na Joshua ni kweli kabisa, na sisi tumekuja na haya matunda, ila kwenye ile nchi wanakaa manefili, mabaunsa, majitu makubwa ambao yani hatutaweza kabisa kuimiliki ile nchi. Yaani wao tulijiona sisi kama mapanzi. Hebu waza kama ulivyokaa hapo, umekula ugali wako vizuri, Bwana amekubariki kamwili, sio kama haka kwa kwangu, alafu umeweka juu kidogo, alafu mtu anasema yani mimi nilijiona kama hii kalamu, alafu na yeye aliniona hivi. Yaani ukiwa unatembea mic, yani sisi tulikuwa tunatembea tukajiona kama hizo mic, na wao ndio walivyotuona. Lakini sasa hii kubwa sana, panzi. Yaani sisi ukisema panzi hawatakuelewa sana wale wenzangu wa Bukoba. Sema senene. Yaani eti sisi tulijiona kama senene na wao ndivyo walivyotuona. Senene mkubwa kabisa, yani anakuwa kama kidole changu hichi. Hafiki. Kwa jamaa wakasema ni kweli, ila manefili wanakaa kwenye ile nchi. Watu wenye kukatisha tamaa kwenye maisha siku zote huwa wapo. Majeshi, majeshi. Hata kama kitu kingekuwa kizuri namna gani, hiyo ila lazima waga ipo. Tena kuna watu wana capitalize, wanaiandika kwa herufi kubwa, vingine vyote anakuandikia kwa herufi ndogo. Ikifika kwenye ila anaiandika kwa herufi kubwa, anaongeza na fonti ili uione kwenye hiyo mistari. Mwambie rudi nyuma yangu shetani. Kwa hiyo hao wana wa majeshi ya Sauli haya kama walivyoitwa na Goliati, wakawa wamevikwa magwanda, wamelishwa vizuri. Akina Eliabu ni watu warefu, lakini anapotokea Goliati, Eliabu aliyekuwa mrefu kabisa kati ya watoto wa Yese anajiona mdogo, ananywea. Wakianza kutukana na yeye anakimbia mbio. Unawaza mwanajeshi aliyevaa magwanda na yeye Amevikwa mabampa ya chuma ili akapigane. Anapotokea shujaa anayemzidi anakimbia. Kosa lao kubwa ni kusahau ya kwamba wao ni majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo alipokuja Daudi mdogo, kamwili kadogo, lakini anakumbuka akilini mwake ya kwamba haya majeshi ya Mungu aliye hai wamefika kwenye field huko, wamejisahau, wanaanza kufanya vitu ambavyo haviwahusu. Mambo ya mwili hayawahusu. Akitaka kushinda vita hii lazima uje kwa jina la Bwana wa majeshi. Alichosahau ni kwamba huyu Mfilisti ana miungu yake ambayo inamlinda. Ana miungu yake ambayo anaiaga kila siku asubuhi kabla hajaja kutukana. Kwa sababu huyu Mfilisti alikuwa hakai pale uwanjani, na anapokuwa anatokea anatoka ndani mahala, hamjui alikuwa anafukiza uvumba kiasi gani mle kwa miungu yake, haujui alikuwa anatoa kafara gani kwa miungu yake, haujui alikuwa ameisujudia vipi miungu yake. Lakini mlichokuwa mnakiona ni kwamba anatokea nje anawatisha. Nataka nikwambie, haijalishi ya kwamba atafukiza uvumba kwa miungu gani, haijalishi amewalisha majini na mizimu na nini, kafara za kiasi gani. Cha msingi wewe unaye Mungu aliye hai, wewe ni jeshi la Mungu aliye hai. Yeyote atakayetokea utampiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo wakasahau, wakajijua sisi ni wanajeshi tu, na wanajeshi ni ngao na mkuki. Lakini kwa Daudi ilikuwa tofauti. Haijalishi ukubwa wa mwili, kama wewe ni mwanajeshi una mwili mkubwa, maadamu umeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai, utapigwa, utapigwa tu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Daudi akajaribu kumkumbusha Sauli, mwenyewe alishasahau. Daudi anaenda sasa kumhubiria kwanza Sauli, angalau Sauli aelewe somo. Majeshi, majeshi. Anaenda anamhubiria kwanza Sauli, kumwambia Sauli, uishi milele mfalme, nitaishi. Huyu ameyatukana sio majeshi yako, kimsingi ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sauli naye anashtuka usingizini, hivi sisi ni majeshi ya Bwana eh? Muulize mwenzako, kumbe sisi ni majeshi ya Bwana eh? Majeshi, majeshi, sisi ni majeshi ya Bwana. Kama ulikuwa umesahau, nikukumbushe hilo. Hebu mwambie mwenzako, nikukumbushe hilo, wewe ni majeshi ya Bwana. Kwa hiyo Sauli mwenyewe jamaa akajua, nikiwaeleza akina Eliabu ya kwamba wao ni majeshi ya Bwana hawatanielewa, ngoja nikaongea na Sauli. Kashapata uhakika kabisa ya kwamba Bwana atakayempiga huyu kwanza atatajirishwa, cha pili atapewa mke, yani binti mfalme anakuwa mkeo. Ina maana hapo yani mfalme hatakudai mahari, hatafanya nini, utakuwa unakuja kwa mfalme unavyotaka, alafu ndugu, yani chochote ukikitaka wewe unawaza umeoa binti wa mzee Magufuli. Chezo. Majeshi, majeshi. Jamaa akajua mambo ya kodi kodi. Kwa sababu kwanza tu mtu akija anakuja kudai kodi kwako, alafu anakutana na mwana mfalme ndio anatoka ndani. Babu anasemaje? Binti mfalme, shikamoo mama, shikamoo. Anakimbia mbio. Majeshi, majeshi. Kwa jamaa akajua tabu zote zimeisha. Tabu zimeisha. Issue ni kujua tu jinsi ya kumuua Mfilisti. Hebu mwambie mwenzako tabu zimeisha. Issue ni kujua jinsi ya kumuua Mfilisti. Issue iliyobaki ni kujua ni jiwe gani linalomtosha huyu. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo jamaa akaendelea kuifupisha hii story. Sauli akamwambia sasa, ngoja nikuvalishe nguo. Akamvalisha. Ukiendelea kusoma utakuta Sauli akakubaliana na ile idea ya kwamba huyu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo akamruhusu aende, lakini akamwambia huwezi kwenda hivi hivi, uvae kidogo mavazi ya kijeshi. Majeshi, majeshi. Yaani nikwambie, alichokuwa anakifanya Sauli ni kujaribu kumtoa Daudi rohoni, kumrudisha mwilini. Na vita unayotakiwa kuipigana rohoni, ukiihamishia mwilini umeshindwa. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo vita yoyote ile ambayo ni vita ya kiroho unatakiwa upiganie kwenye ulimwengu wa roho. Utakapofanikiwa au mtu yeyote akifanikiwa kukurudisha mwilini, ujue amekumaliza, hautaishinda hiyo vita.
Na Daudi alitaka kuingia kwenye mtego wa kuhamishwa kutoka rohoni kurudi mwilini. Akavaa yale mavazi, akayajaribu kutembea nayo. Akawaza, jamani, kutembea mwilini ni jambo gumu sana. Ni kama wewe yani ambako ulishajaribu, ngoja tu niende nikaongee naye jamani, labda hii vita itaisha. Ulivyoenda kuongea naye ndio vita ikaongezeka. Wewe mbwa kasoro mkia, umeona kwamba kukaa huko kwako haitoshi, umekuja leo kuja kunichokoza. Ukasema mama, mama, pole pole, mimi sikuja kukuchokoza jamani, nimekuja kuomba msamaha. Kwenda huko na msamaha wako, toka hapa nisikuone tena. Anajua amekushinda. Ukaenda tena kwa bosi, bosi, naomba unisamehe jamani, sikuwa ninamaanisha bosi. Wewe umeanza kunikosea adabu, unaishika na miguu yako. Hebu mwambie mwenzako, vita ya rohoni iache rohoni, iache rohoni. Hiyo vita yako uliifanya ikawa ngumu sana ulivyoanza kuwa unamtukana adui yako, unaenda kumfuata na matusi. Unaweza ukajaza kisoda wewe matusi? Huwezi, haisaidii. Kwenda kuanza kumsema leo nitamchamba mpaka atakoma. Hebu nipeni kanga yangu hapo. Hey. Dar es Salaam alishawahi kusikia eti kuna kikundi cha watu wanao ukinani mtu akikuudhi unawapa hela wanaenda kumchamba. Sasa nategemea unataka achambwe mpaka azimie, utalipa hela nyingi. Kama unataka achambwe mpaka afe, unalipa hela nyingi zaidi. Na kama unataka wamchambe mpaka siku ya mazishi wanaendelea kumchamba, unalipa hela nyingi zaidi. Kikosi hadi kipo. Sasa watu waliookoka, mtu akikuudhi unawaza, hebu nipeni kanga yangu leo atanikoma. Unafunga kanga, unawahi kwenda kumchamba. Umehamisha vita kutoka rohoni kuipeleka mwilini, ambayo kwa hakika kabisa utashindwa. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo Sauli akajaribu kumtoa Daudi rohoni, akajaribu kumrudisha kwenye levo ya wanajeshi wake. Lakini unaporudishwa kwenye levo ya wanajeshi, wakati wewe una mwili mdogo, hauna mwili mkubwa kama Eliabu, ina maana hiyo vita umeandaliwa.